Mechi kati ya AS Kigali dhidi ya APR. Hiki ni kikosi cha APR kikionekana kina mabadiliko kutoka kile ambacho kilicheza dhidi ya Power Dynamos.
Upande wa AS Kigali sasa.
Upande wa AS Kigali na moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakizungumzwa sana, nilisikia Isaac Eze.
Umukino rero ukaba uratangiye hagati y'amakipe yombi, AS Kigali na APR Football Club.
Karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja ya mechi nzuri kabisa ya kimataifa ya kirafiki kwenye APR Pre-Season Tournament 2025. Hapa ni AS Kigali dhidi ya waandaaji wa mashindano haya APR. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda sambamba na Christopher Karenzi katika matangazo haya yatakayokuwa na lugha mchanganyiko ili kuweza kutoa burudani kwa kila ambaye anatazama mashindano haya. Hususan wenyeji wenyewe wa Rwanda nao pia waweze kupata ladha ya michuano hii wanapata hapa dhidi ya mabingwa APR. Jaribu kuondoka vizuri sana na mchezo, mlinda mlango yuko chini. Mwamuzi anasema ni madhambi yamechezwa na ni faida ya AS Kigali. Ruhamnyakiko Ivan, mpira ambao umepigwa nyuma ya mgongo wa walinzi, akazembea nahodha na mlinda mlango akacheza madhambi yakamgharimu mlinda mlango na kuigharimu APR. Aliondoka vizuri sana Nshimiyimana Tasis, kocha wa APR, kama atafunga hii. Prince licha ya mlinda mlango kuifuata, lakini ameshindwa Ivan kuidaka ile. AS Kigali wanatangulia katika dimba la Kigali Pele. Kazi nzuri ambayo wanaifanya inawalipa dakika ya 6 ya mchezo, lakini hakuweza kuondosha, mikono yake haikuwa na nguvu za kutosha za kuotoa mpira ule, badala yake ukazama nyavuni na kuiandikia AS Kigali goli la kwanza.
Ya mfungaji aliwahi kucheza huyu Prince alikuwa mchezaji wa zamani wa Rayon Sport. Leo hii yuko amesajiliwa na klabu hii ya Sakata Gozi na kuweza kutafuta ushindi kwa vyote vile.
Jaribu kupigwa shuti moja la mbali huku anacheza mlinda mlango, nice save.
Safi sana.
Ruhamnyakiko Ivan akifanya kazi nzuri baada ya kuruhusu goli kwa mkwaju wa penalty, lakini anawaonyesha kwamba golini hakuna shati, yupo mlinda mlango wa maana kabisa. Shuti nzuri kabisa na la maana akipiga Nshimiyimana Tasis. Richmond Lamptey piga pasi ya kutambaliza ile, ni hatari katika lango la AS Kigali. Oh! Ameudaka ule mlinda mlango Almanusura ajifunge AS Kigali.
Udake.
Kazi nzuri anaifanya Niyonkuru Pascal.
Ya, bari babonye uburyo bwiza ikipe ya APR. Ubona ko Mugisha Gilbert washoboye gutera umupira hariya, yashaka kureba uburyo yareba mu izamu ariko
Wanatafuta njia nyingine sasa. Kwa mpira mzuri wa cross ndani ule, lakini
ana miss pale bana. Prince kwa mara nyingine, yule ambaye amefunga kwa njia ya mkwaju wa penalty ndiye akapewa pasi. Oh.
Mvua imepumzika kidogo.
Haijashtua, haijatisha kama ile ya juzi. Juzi usiku mvua ilinyesha sana.
Na uzuri mashallah miundombinu ya Rwanda.
Kocha mkuu wa timu ya naona half time, kipindi cha half time mapumziko.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika katika dimba la Kigali Pele. Mechi ya kirafiki kati ya APR na AS Kigali, na ni mechi ambayo inamalizika kwa shujaa kuwa ni Rudasingwa Prince.
Umutoza wa APR yavuze ko ashaka kugira ngo buri match ayitsinde. Rero bagiye guhindura abakinnyi bose hafi kugira ngo baze bakine igice cya kabiri. Ramadhan Ngoda, endelea kutangaza moja kwa moja. Asante.
Mabadiliko ya wachezaji 10 wamefanya APR katika mechi hii dhidi ya AS Kigali kipindi hiki cha pili, wakijaribu kubadilisha nguvu ama kuongeza nguvu kwenye kikosi cha APR na kuweka fresh legs.
Ramadhan, kama nilivyokuarifu mapema, baadhi ya wachezaji wa AS Kigali, kuna wachezaji wa timu ya APR Ambao wanalipwa na timu ya APR wanaocheza timu hii ya AS Kigali baadhi, kwa sababu wameona kwamba kikosi chenyewe kina wachezaji wengi, kwa hiyo lazima wapunguze baadhi ya wachezaji wale ambao wanaona kwamba timu ya jeshi la polisi. Madhambi
Kadi ya njano inaonyeshwa kwa Onyeabo Frank.
ngabo bari muri stade nabo baje kwihera ijisho kugira ngo barebe ko ikipe yabo yatsinda.
Nafasi nzuri ya kutengeneza APR kwenda nje, mpira ule Mamadou Sy anashindwa kukwamisha kambani. Jaribio zuri kabisa wanafanya APR, lakini mtu wa mwisho alikuwa ni Mamadou Sy. Cross safi kabisa ambayo imechongwa kwa ufundi mno, lakini umaliziaji haukuwa mzuri, hakutendewa haki Togui William.
Namba 10 ndiye anaingia. Arsene alikuwa ni mchezaji wa APR bao tayari
Nafasi ya kusawazisha wameipata na wameitumia. APR wanasawazisha na wameshindwa kushikilia bomba AS Kigali. Mamadou Sy anakwenda kumkumbatia kocha kwa kile ambacho amekifanya.
byiza cyane.
Nafasi ambayo ameipata na akaitumia vizuri kwa goli moja maridadi mno Mamadou Sy. Mamadou Sy. Niyomugabo Claude anaichonganisha ndani huku anaiparaza kwa mkono mlango na katika hatari, pia unakwenda nje, ni goal kick. Shabiki alikwisha nyanyuka. Ruboneka yule ni Niyomugabo Claude anaonyeshwa kadi ya njano.
Nahodha wa timu, lakini hakuwa na dhamira kumuumiza, ni bahati mbaya tu. Unaona jinsi alivyocheza.
Seidu ameitanguliza na imepita ile sasa. Fitina, nafasi nzuri. C! Oh, what a vital touch!
Wanafurahi.
Lazima wampongeze na kumshangilia kwa kile ambacho amekifanya. Bado Dauda Seidu imekula chuma.
Basi
Hatari kweli kweli. Seidu Dauda,
kuko kugeza ubu baranganya igitego kimwe ku kindi. Uriya ni Omborenga warabonye uburyo bwiza bwo gutsinda. Umupira rero wageze kuri Mamadou Sy ateye barawugarura.
kazi nzuri sana kufanya DJ.
Unaona?
Oh,
Lakini bao limeingia kabisa yani. Kumbe imepiga poto ule mlingoti wa lango. Toto wanashangilia pale. Prince lakini simuoni na akapumzishwa.
dakika 90 zinakamilika katika mechi hii ya kirafiki kati ya APR na AS Kigali, na kwa mara nyingine tena tutakwenda kushuhudia mshindi wa mechi hii kupitia mikwaju ya penati. Penati ya tatu ya APR.
Beki dhamana wa timu ya taifa.
Niyigena Clement anakosa!
Haruhusiwi.
Anakosa Niyigena Clement. Penati ya kwanza kabisa kukoswa. Niyonkuru Pascal alikwenda upande sahihi. Pascal alifunga penati kwenye dakika 90. Ngoja tuone. Prince wanaondoka na ushindi AS Kigali kwa mara ya kwanza katika mashindano haya ya APR Pre-Season Tournament. Mikwaju 5-4. Wao ndio waliotangulia katika dakika 90 kuandika goli la kuongoza kupitia Rudasingwa Prince. APR wakasawazisha kupitia Mamadou Sy. Sasa hivi amepiga upande tofauti na alikopiga kipindi cha dakika 90. Hatimaye AS Kigali wanaondoka na ushindi dhidi ya waandaaji wa mashindano APR.